Nyingi kuna maradhi sasa hivi yanasumbua sana watu, ni maradhi ya arthritis, maradhi ya mifupa, ni maradhi changamoto. Maradhi haya utakuta kiuno, mgongo, mtu anaweza kawa amekaa ofisini zaidi ya miaka 3 anasagika hizi pingili. Lakini pia ngazi kama hizi unamkuta mtu akishuka maumivu makali, anapata maumivu yaliyokuwa makali kabisa. Sasa kuna dawa ambayo ni nzuri, ambayo dawa hii, shika kidogo. Dawa hii inaitwa Jawarihia. Jawarih ni viungo. Dawa hii ni nzuri sana. Dawa ya Jawarihia ni dawa ambayo kwanza inanukia kiungo chake kilichochanganywa, alafu ina dawa zote zile za kummasaji mtu, za kumchua hata yule mtu ambaye amepooza. Dawa hii ni mchanganyiko wa menthol nyingi ndani. Dawa hii ndani yake kuna kafur, zile karafuu maiti. Dawa hii kuna mikaratusi. Dawa hii kuna menthol. Dawa hii kuna alexander. Yaani ndani yake kuna vitu kadhaa hivi vilivyochanganywa na mafuta ndani yake. Nafikiri sijui ni alizeti, kitu kama hicho, zaituni, zaituni na mafuta mengine. Basi dawa hii ni nzuri sana kwa viungo. Dawa hii mfano wake, unapokuwa unaumwa, mfano mguu unachota kama hivi, unachota kama hivi, ukishachota kama hivi, kwa mfano linakusumbua goti, mfano mimi si sumbuli, naonesha mfano tu, naonesha hivi kuchechemea, kwa sababu watu ndo wanakuona. Mkuta mtu goti linamuuma, basi itakiwa afanye hivi kote huku, unasugua hivi, unasugua hivi. Dawa nzuri sana hii, umeona eh? Ukishasugua, ulikuwa ukitembea na mkongojo kupanda pengine ngazi kwa kama kizee hivi, lakini ukiipaka vile inavyoingia kwa haraka, unakuta sasa safari ukipanda unaweza ukatrot, unaona, na unaweza ukashuka kwa spidi, ukaona mguu kweli. Lakini pia uzuri wake dawa hii, uzuri wake vile vile kichwa, maumivu ya kichwa yakiwa yanakusumbua, unaweka huku kwenye hizi nerves tu, kwenye mishipa ya fahamu hii, unasugua kama hivi hivi, kama nikipanda uso unamaliza mpaka huko. Yaani hapa mwenyewe nilivyofanya nasikia baridi inaingia mpaka ndani ya mishipa ndani yake. Kichwa kikuuma tu unapaka hivi. Shingo inauma hivi, unachua tu. Yaani popote kwenye maumivu. Sasa unauma kifua, unachukua, unavua nguo yako, unasugua kifua. Kwenye uti wa mgongo unapaka wote cha kila sehemu yenye maumivu. Lakini pia ajabu, sehemu imevimba, unachukua unapaka tu juu yake, inaingia, unakuta ile sehemu inanywea. Lakini miujiza mengine, ukiwa una mafua makali, unachukua tu unaweka kwa tundu za pua. Kwanza kama hayazibuki yenyewe yanazibuka afu yanakatika. Alafu vile vile pamoja na yote hayo, dawa hii ni dawa ya nje. Maradhi yakiwa makubwa zaidi kama maradhi ya mifupa, mikono inauma, joint zinauma, kuna mtu viungo vinamuuma kila sehemu, utaipaka mwili mzima? Haiwezekani. Utatumia na dawa nyingine inaitwa Idhwama. Hii dawa imechanganywa mimea mingi mingi, lakini miongoni mwa mimea iliyochanganywa imechanganywa na mmea wa mtamba. Mtamba ni mmea ambao unaongeza uteute kwenye maji, kwenye viungo, kama mtu alokula kongolo lile. Mtu ambaye akikaa miguu ina ute ni mchache na kuinalia sana, huyu hushauriwa ale kongoro na baadhi ya vyakula. Basi mtu akitumia mtamba na hii mimea iliyochanganywa humu, unakuta yani dawa hii ni nzuri sana, mpaka naisemea kwa mifano, ni nzuri, ni nzuri. Lakini pia unachanganya na hii dawa iliyochanganywa shairi, imepikwa shairi na zaituni, ambayo dawa ya atarakia. Hizi dawa mbili hizi ukichanganya na hivi, insha Allah, yoyote mwenye tatizo la mifupa Allah subhanahu wa ta'ala atampa nafuu iliyokuwepo kubwa kabisa. Njoo upate bidhaa hii na wewe ujitibishe. Kwa nini umwe na kati dawa? Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya kutukadiria mimea katika ardhi yetu takatifu ya Tanzania, lakini na sisi ametupa ujuzi ili tupate kutengeneza hizi dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tufanye tiba, kwa sababu hakuna ugonjwa ambao Allah ameuleta bila ya dawa. Alafu akasema, akamjulisha kufanya tiba au kujua madawa yule ambaye Allah alitaka ajue, na akamfanya asijue yule ambaye hakumkadiria elimu hiyo. Ni kweli mashekhe ni wengi, lakini si kila shekhe anaweza kutengeneza dawa akasaidia watu. Katika mashekhe wengi, maustadhi wengi, Waislamu wengi, Allah anachagua wachache wawe wanatibia wenziwe wakiwa wanaumwa. Hii ni ihsan na taufiki ya Allah. Miongoni mwa watu waliochaguliwa na sisi pia tunafanya tiba kama hii. Kwa hiyo ni wajibu kuisemea, kwa sababu hii dawa haiwezi ikajisema mwenyewe, sawa? Ni wajibu kuisema. Tumeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ishu kutangaza dawa hii haiwezi kujitangaza. Lazima tuwaeleze watu bila kusema watajuaje, sawa eh? Jengine pia vile vile, dawa inaweza ikawa mzuri sana, lakini inaweza ikawa isimtibu kila mtu. Mtu mwingine akatibiwa hospitalini, dawa zilizomponya mwenzie akapona, yeye asipone na akafa, sababu Allah alikuwa amekadiria hivyo, sawa. Sasa huku kwa mashehe si tunaonewa. Mtu akija kuchukua hizi dawa atakwambia, shekhe, nimesikia nafuu lakini ugonjwa haujaisha, kwa hiyo nimekuja kuchukua dawa zingine. Ukishampa, kwani nalipia tena? Ha. Usilipie vipi na kati siku ile dukani tumeenda kulipia. Haya makopo wanatenza China, sisi hatuna hata taaluma. Hizi posters hizi karatasi hizi ni watu wa kuedit, zinauzwa hizi zote hizi. Vifuniko hivi na hiyo mimea yenyewe, watu wasafiri Morogoro, sijui mkoa gani kwenda kutafuta miegea. Kwa hiyo hizi inatakiwa ukija inshallah ujulishwe sadaka yake, unanunua, alafu unamtawakala Allah na utapona. Na kama hujapona usiseme itakuwa utapeli huu sasa. Shekhe mzima sijapona, usiseme hivyo. Anayeponyesha ni Allah. Hizi ni sababu tu, hizi ni sababu. Ila sasa tumeona watu wengi zimewasaidia, ndio maana tukasema. Kwa hiyo tumepaweka pazuri tu. Kwa hiyo mkija hapa mnakuja kama unavyoenda famasi. Mnakuja kama unavyoenda famasi, unafuata utaratibu, unaeleza maradhi yako, unapewa hizi dawa. Zinawasaidia wenzio sana. Na we mchango wako zikikusaidia, waambie wengine, sawa. Nimeenda pale nimepata dawa nzuri, unajua kizuri kinajiuza chenyewe, kibaya kinajitembeza. Nimetumia dawa zimenifaa. Mwingine aende pale kwa Sheikh Othman Michael atumie ile dawa, mimi alhamdulillah imenisaidia. Akija kwa shekhe, shekhe atakuwa na mafanikio, atakuwa anapata. Na shekhe akipata, huwezi kuwa na husda naye, kwa sababu si ndugu yako Muislamu. Asipate Muislamu apate nani? Basi si nikupe namba kama uko Marekani hapo, nikupatie dawa kama hizi. Mambo mazuri kabisa eh? Hii yote hii msielewe vibaya. Sheikh Othman bwana, tumezoea visa vya mitume, visa vya wajawema, khutba, kakaa anatangaza dawa. Hii ndo tunaujengea misingi ushehe, kuomba kubaya, ili tusiombe. Kazi yoyote ile ni utukufu, aibu ni kuomba. Na kuna baadhi ya mashehe wenzetu kwa sababu hawajishughulishi na kitu, hawajapata channel hiyo, wanaomba au hawapo. Sasa wakiomba heshima inashuka. Na katika Uislamu pia kuomba nkubaya, utafuliwa huna nyama usoni. Usiombe, kuomba ni jambo halipendezi. Na nani ana sifa ya kuomba? Watu wenyewe siku mbili tatu kisha kuchoka bana. Mtu anaomba na ndugu yake na amsaidii, wewe je? Na hata kama unaomba, omba kikazi, omba kazi. E bwana, nipe issue, nitume kaka, nitume. Sio bwana nipe, nipe. Hii habari hii acha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza masahaba, ama akamwambia man yasta'affifu yu'affifuhu Allah. Sawa, mtu awe na subra, mtu awe na taafifu, mtu asiombe, mtu awe na subra. Maneno ya mwisho yasema alaikum bilqanaa, jilazimisheni na kutosheka. Fa innal qanaa Huko kutosheka malul la yanfadu, ni utajiri usiokwisha. Lakini kutosheka kuna sababu zake. Kama haingii chenchi, una njaa kweli kweli, utatosheka. Sasa umsikie hata siku moja Sheikh Othman Michael, ngongo ngongo, hodi jamani, tusaidieni tuna njaa. Au ukaona kwenye online yake anaitisha michango kwa sababu ya vitu kama hivi, sawa eh? Lakini pia akikupa hakupi tu, anataka viwe vya ukweli vikusaidie. Ukija siku nyingine uje na confidence. Alhamdulillah, dawa zetu zinafanya vizuri, wachache labda hazijawasaidia, lakini ukweli zinafanya vizuri. Dawa za arthritis hizi tumeziuza sana Kenya na Tanzania, na mtu nikimpa nampa kwa kifua mbele. Langu tu kuwaombea dua waliokuwa sababu ya mimi kujua taalimu hii. Nataka tu viklipu vidogo, naona naongea sana, chukua hizi namba, tusichochane. Wasalamu.